Hebu tuzungumze kidogo, ni nini kimemtokea Andy M'Mombwa Boyeli? Why Andy Boyeli acheze? Hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana na mashabiki wa kikosi ya Young Africans, nikasema okay, once nikipata time nitajaribu kulijibu hili swali ili kuondoa hii sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea kwenye vichwa vya kila mmoja. Andy M'Mombwa Boyeli, mchezaji ambaye alisajiliwa kutokea kule Sekhukhune kama nitakuwa sahihi, ametua ndani ya kikosi ya Young Africans na matarajio ya kila mmoja ilikuwa ni kwamba Andy Boyeli atakuja kuvaa vizuri na atakuja kufunga mabao, lakini at now Andy Boyeli hajacheza bao hata moja, yani hajacheza mchezo wowote wa ligi kuu ambayo haijaanza by the way, lakini ngao ya jamii hakuwepo, mchezo wa CAF Champions League hakuwepo, lakini alikuwepo mchezo dhidi ya Rayon Sports, lakini pia kwenye mchezo ule dhidi ya Bandari sikumuona pia Andy. So ni nini ambacho kinaweza kikaa kinatokea? Tusi rush kwenda kwenye eneo moja kwa moja la kuhukumu kwamba Andy Boyeli ana uwezo mdogo, kwa sababu still bado Young Africans wanaendelea kujenga kikosi chao na mwalimu bado anatafuta ni ipi ambayo itakuwa ni combination sahihi, kwa sababu pia hata Prince Mpumelelo Dube ambaye anampa nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini na yeye pia tunashuhudia kwamba anakosa nafasi nyingi sana za wazi, kusema kwamba bado na yeye hajafika kwenye kile kiwango cha striker ambaye inabidi awe nacho, kwa maana kwenye nafasi tatu awe na uwezo kufunga nafasi mbili. Yeye ni mchezaji wa nafasi tano afunge nafasi moja. Clement Mzize alivyomaliza msimu uliopita na msimu huu still bado kuna utofauti mkubwa sana, hajaweza kufika kwenye kile kiwango ambacho anachokitoa. Ndio maana utaona Young Africans wameendelea kutegemea hawa inside ten zao ndio ziendelee kusaidia kwenye upatikanaji wa mabao, kina Pacome, kina Max, kina Doumbia, akina Lassine Kouma na vitu kama hivyo, lakini hao bado hawajafika kwenye eneo la kuaminika. So ninachotaka kusema ni nini? Pengine Andy M'Mombwa Boyeli tusianze kumjadili sasa hivi na kumsema kwamba Young Africans hapa wamepigwa, kwa sababu anything can happen. Bado ni mchezaji ambaye anaweza kuonyesha kitu. Tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa pole, angalau akicheza mechi 5, 4, 7 tunaweza tukapata sehemu ya kuanzia na kusema okay, Andy Boyeli huyu bwana Yanga walipigwa, ama Andy Boyeli ni chuma chuma. Asante and bye bye.